Al Ahly ni timu kubwa kweli, sijakataa. Al Ahly wanacheza vizuri kweli, sijakataa, lakini kitu pekee ninachoweza kukataa hadharani ni kusema Al Ahly hawafungiki. Hiki ndicho nakataa tena kwa herufi kubwa. Jeuri hii naitoa wapi? Leo nitakuonyesha ni jinsi gani Simba wanaweza kupata ushindi mbele ya Al Ahly. Kumbuka hapa ni ufundi tu, nitakuonyesha ni wapi Al Ahly wanavuja na Simba wanawezaje kupatumia kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza Oktoba 20 pale Benjamin Mkapa. Hizi ni mbinu za ushindi mtupu. Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, kiko nakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Uchambuzi huu umeletwa kwenu kwa nguvu ya AJE-FARMS, mashamba yanayotembea.
AJE-FARMS ni wataalamu wa kilimo biashara mseto waliojikita zaidi kwenye kilimo na ufugaji.
Kilimo na ufugaji.
Kwa wewe unayefuga au kulima, kwa wewe unayetaka kufuga au kulima zao lolote lile, ni vyema ukawaona kwanza AJE-FARMS. Hawa watakushauri juu ya mbegu bora, dawa bora, ukuzaji wa mazao yako au mifugo yako.
Mbegu bora,
Timu ya wataalamu kutoka AJE-FARMS wanaweza kukufikia popote na kukusaidia kutatua changamoto zote za kilimo na ufugaji.
popote
Nisije nikasahau mafunzo mbalimbali ya ufugaji na ukulima kutoka AJE-FARMS unaweza yapata kupitia YouTube channel ya AJE-FARMS.
YouTube channel.
Cha kufanya leo, ingia YouTube kisha search AJE-FARMS. Chaneli hii inatoa fursa mbalimbali. Kwanza ni wewe kuyafikia masoko yenye tija kwa wakati. Fursa ya pili ni kuongeza thamani ya mazao yako. Usije ukasahau kulima kibiashara, lakini pia kukupa msaada wa kupata teknolojia na dhana bora za kilimo wakati wote. Hakikisha una subscribe ili ujifunze zaidi juu ya fursa za kilimo biashara. AJE-FARMS, mashamba yanayotembea.
Asante sana AJE-FARMS. Kilimo ni uti wa mgongo. Endeleeni kuwasaidia Watanzania kuondokana na umaskini kwa kulima na kufuga kisasa, bila kusahau kibiashara zaidi. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Mtu wa kwanza unayetakiwa kumjua ubora na udhaifu wake ni Marcel Koller, kocha wa Al Ahly. Huyu ndiye mtu wa kwanza unayetakiwa kuijua saikolojia yake. Anawaza nini timu ikiwa na mpira? Anawaza nini timu ikiwa haina mpira? Lazima ujue uwezo wake wa kubadilika kutoka mechi moja hadi nyingine. Lazima ujue uwezo wake wa kubadilika kutoka dakika moja hadi nyingine ndani ya dakika 90 za mechi moja. Kuyajua haya ndiko kunakoweza kuleta ushindi katika mchezo huu. Kwa jinsi nilivyomfuatilia, nimebaini kuwa Marcel Koller ni kocha wa project. Ni kocha wa mpango kazi unaogawanyika kimisimu. Hapa namaanisha msimu uliopita alikuwa na mbinu zake, alikuwa na kikosi chake, alifanya alivyovifanya. Msimu huu kuna mpango kazi mpya, mpango kazi ambao ndio nitakaoelezea hapa kiufundi una madhaifu gani kiasi cha Simba kuweza kutumia madhaifu hayo kama faida na hata kupata ushindi. Silaha ya kwanza na kubwa kwa Koller ni kutowahi kucheza na Simba. Maana yake ataingia katika mchezo huu akiona kama anacheza na timu ya kawaida. Ataingia kwa kujiamini, hatokuwa na hofu yoyote. Mtazamo huu unaweza onekana ni mzuri kwake, lakini Simba wanaweza kuutumia kumshangaza zaidi. Na ili kumshangaza vizuri, Simba lazima waweke vigingi vya kuyalinda na kuyazuia makali ya Al Ahly. Kufanya hivyo ni kuua nguvu yake aliyoitegemea kama ingemaliza mchezo mapema. Nikuibie siri hii muhimu. Ni rahisi kuifanyia comeback timu ya Koller kuliko Koller kukufanyia comeback. Koller ni moja kati ya makocha wasiojua namna ya kufanya comeback. Hii ina maana kubwa sana kiufundi. Maana yake ukimfunga Koller ni rahisi sana kulinda ushindi kuliko kumtegemea kufanya mabadiliko ya maana ambayo yanaweza zalisha magoli mengi zaidi na hata kufuta ushindi ulioupata mapema. Maana yake mpango kazi wa Simba kuweka vigingi katika maeneo ya ubora wa Al Ahly ni mpango kazi wa kiushindi kuliko mpango kazi wa aina yoyote ile. Hapa namaanisha mbinu za Simba ili zikawe na matokeo chanya, lazima kwanza zijikite kwenye ulinzi kabla ya ushambuliaji. Mbinu hizo lazima ziufiche ubora wa Al Ahly kabla ya mbinu hizo kuipa matokeo Simba. Twende pamoja tukaweke vigingi vya kiulinzi. Tukimaliza tukaviweke vigingi na mbinu za kupata ushindi. Muunganiko wa kimikimbio kwa wachezaji hawa wanne lazima uzuiwe. Makali yake ya Ufifishwe na ikiwezekana ufelishwe kabisa. Mikimbio hatari ya kushoto ni Hussein El Shahat kuingia ndani katikati, kisha kumruhusu beki wake Al Maaloul kuoverlap. El Shahat akiingia ndani, eneo lao la kati wana wachezaji wengi kiasi cha kuamua kupiga aina tatu za pasi. Kwanza kwa Maaloul kushoto aliye overlap. Pili ni katikati kwa mshambuliaji ambaye mara nyingi huagizwa kukimbia katikati ya mapengo kati ya beki mmoja na mwingine. Na tatu ni kwa Percy Tau upande wa kulia aliyeanza kuingia ndani kulifata box la mpinzani. Hapa tu utaona kuwa pasi nyingi za mwisho au pasi nyingi za pili kutoka mwisho kutokea katikati baada ya El Shahat kuingia ndani. Kigingi cha kwanza Simba wanatakiwa kukiweka ni kumzuia El Shahat kuingia ndani, na akifanikiwa kuingia ndani basi aingie na mtu. Kuingia na mtu ndani maana yake anaenda kuweka idadi sawa kinamba, japo kuendana na mahitaji ya eneo husika. Swali, je, ni nani wa kuingia naye? Kosa hili nimeliona kwa Simba takriban kila mchezo. Che Malone Fondoh ni beki mzuri, lakini kiufundi huwa anafanya kosa kubwa sana, ambapo kwa timu kama Al Ahly huenda ikazaa zahama kubwa zaidi. Mpira ukiwa katikati nje ya box la Simba, Che Malone hupendelea kuingia ndani zaidi kuungana na viungo wa ulinzi kucheza kama inverted central back. Mikimbio hii huharibu umbo la kiulinzi, lakini pia huongeza pengo baina yake na beki wa kati mwenza, pengo ambalo kwa timu kama Al Ahly huwa inalitafuta kila mechi. Hapa namaanisha wakwenda na Hussein El Shahat ndani asiwe Che Malone Fondoh, bali ni mmoja kati ya beki wa kulia au kiungo wa ulinzi. Kiungo wa ulinzi lazima awe na maelewano mazuri na beki wake wa kulia. Kazi ya kwanza inatakiwa kufanywa na kiungo wa ulinzi. Hii ni kwa kumzuia El Shahat asiingie ndani, na ikitokea ameingia, basi kiungo mmoja wa kati anatakiwa kushuka haraka ili kuongeza idadi ya wachezaji na kukidhi uhitaji wa kiulinzi. Hiyo nayo pia muda mwingine haitoshi. Winga kama Kibu Dennis anatakiwa kuanza upande wa kulia. Hii ni kutokana na hulka yake ya kushuka chini kusaidia ulinzi. Hii maana yake anaweza kushuka na Maaloul huku kazi ya kumdhibiti El Shahat ikiwa ndogo sana. Nikukumbushe tu kuwa kushuka kwa kiungo wa kati kuna umuhimu sana, kwani kutamfanya beki wa pembeni kubaki pembeni ili kuzuia makali ya Al Maaloul. Lakini pia kwa Simba hii kutamfanya Che Malone asije katikati na kuacha pengo kubwa katika safu ya ulinzi. Hivyo utaona hapa kuna muunganiko wa beki wa pembeni, kiungo wa ulinzi, kiungo wa kati, bila kumsahau winga upande wa kulia. Hadi kufikia hapa utaona hili ndilo eneo gumu zaidi kimbinu. Ili Simba ifanikiwe kukiweka kigingi hiki, basi hakuna budi timu nzima kucheza kimuunganiko na kwa maelewano makubwa. Kigingi cha pili ni kuzuia mikimbio ya juu ya Percy Tau kutoka pembeni kuingia ndani. Nieleweke vizuri hapa, Percy Tau hakuanza vizuri msimu huu. Kola alipendelea zaidi kumtumia usajili mpya Reda Slim. Katika mechi dhidi ya Ismailia ligi kuu nchini Misri, Percy aliweka kambani goli 2. Hii inamaanisha ameanza kurudi, hivyo kuna asilimia kubwa kwake kuanza dhidi ya Simba. Na endapo akianza hapa, basi anatakiwa kuwekewa mpango kazi wa kuzuia mikimbio yake. Kwa kawaida mpira ukiwa katikati ya uwanja huku El Shahat akiwa ameungana na viungo wa kati, Percy Tau hufanya mikimbio ya ndani kuungana na mshambuliaji. Hii ni sababu nyingine ya kumzuia Che Malone kutopanda mara kwa mara katika eneo la kiungo wa ulinzi Simba ikiwa haina mpira. Che Malone anatakiwa kubaki chini, awe ndio last defender. Kigingi hapa ni kiungo wa ulinzi kuwa na uwezo mkubwa wa kuswing kushoto kumzuia Percy Tau kuingia ndani, lakini pia kuzuia pasi zote zinazoelekezwa au kukatiza katika eneo hilo kumfuata Percy Tau. Hizi ndizo njia kuu mbili za ubora wa Al Ahly. Ukizizuia umemuua Kola, lakini pia utapata ushindi mnono mbele ya Al Ahly.
Simba ikashambulieje?
Magoli ya Simba yatapatikana kimkakati kama ambavyo timu imejilinda kimkakati. Wakati Al Ahly ina mpira ndio wakati ambao Simba wanatakiwa kuwa na mipango ya chini kwa chini ya kuandika goli. Mpira ukiwa na viungo wao katika ukanda wa Simba, safu ya ulinzi ya Al Ahly hupanda juu zaidi na kuchezea high line. Pengo kubwa ni umbali kati ya safu ya ulinzi na golikipa. Hili ndilo pengo muhimu sana. Hapa Simba inahitaji striker mwenye kasi na uwezo wa kufanya mikimbio mirefu akiwa na mpira. Eneo la pili na nyeti ni kati ya mabeki wa kati na kiungo wa ulinzi. Nikwambie tu kuwa Al Ahly msimu huu imekuwa ikianza na kiungo mmoja wa ulinzi. Maana yake eneo hilo muda mwingi huwa halina ulinzi mkali, linafikika kirahisi. Hii ni sawa na kusema Simba wanatakiwa kuwa na mpango kazi wa kulitumia eneo hilo.
Kivipi?
Kimuonekano eneo hili anatakiwa acheze mshambuliaji. Kiufundi eneo hili sio la mshambuliaji. Simba ikiupora mpira ikiwa katika ukanda wowote ule, mshambuliaji kazi yake ni kukimbia maeneo yenye nafasi kati ya mabeki wa kati na kuupokea mpira. Lakini kazi ya kiungo ni kulikimbilia eneo hili, yaani nyuma ya kiungo wa ulinzi. Maana yake Simba inatakiwa kuwa na kiungo mwenye ubora wa kulinusa eneo hili, lakini pia awe na kasi na uwezo mzuri wa kumzunguka mpinzani. Kiungo huyo akishaupokea mpira hapa, anatakiwa kucheza 1-2 za haraka na mshambuliaji wake au apige pasi kwenye njia kwa mshambuliaji, na akipata nafasi nzuri mwenyewe basi awe na uwezo wa kufunga. Hadi kufikia hapa naweza kukuhakikishia kuwa kusema kama Al Ahly hawafungiki huo ni uzushi mkubwa. Huyu Marcel Koller juzi juzi tu kwenye African Super Cup alipasuka mbele ya USM Alger. Msimu uliopita kwenye ligi alikufa goli 3-0 dhidi ya Pyramids ya kina Mayele. Mwezi wa tatu mwaka huu akapasuka goli 5-2 pale kwa Madiba, mchezo wa kundi B klabu bingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kama una kumbukumbu utakumbuka pia amepasuka nyumbani kwa Al Hilal ya Sudani goli 1-0 klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo inawezekana kabisa, kikubwa tu timu lazima iwe makini sana, hasa na nafasi itakazozitengeneza. Lazima iwe na uwezo mzuri wa kuzitumia. Timu nzuri na yenye bahati kwa siku hiyo ni ile yenye uwezo mkubwa wa kubadili nafasi kuwa magoli. Unapocheza na Al Ahly usitarajie kukutana na nafasi 10 za wazi. Utakutana na nafasi chache, hizo hizo chache unatakiwa kuzibadili kuwa magoli, na hapo ndipo utakapoweza kuibuka na ushindi na hata kusonga mbele. Je, nani aanze kwa upande wa Simba na nani abaki? Uchambuzi unaofuata utajibu swali hili. Kwa leo acha niishie hapa. Kama umeupenda uchambuzi huu, tusapoti kwenye ununuzi wa vifaa vya uzalishaji kwa madini bora na yaliyoenda shule. Namba ni hizo hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.